Mahali watu wanakutanaga, beba stool. Ndio kijira kurehere cuma ati wa ukinyanga. Beba stool. Haleluya. Itisha ciama ni ndarama ama ununue. Nyamũ ya ngiri na mera ũtirokĩrwo panda hiyo meza ama upande stool in that stage. Na ndarama pale watu waone wendo wazimu wako wakuja waokoke. Haleluya. Na maisha itabadilika. Mimi kwenye nilianza hii habari njema, mimi nilianza kama mwenda wazimu. Mavita ndietagwo mũgũrũki. Ngai, hata nilikaa sana sababu kuhubiri nikawia sana hata bila kuoa, kabla kuoa. Na si kuchelewa, nilioa na ile miaka ya Mungu 30 years. Kijana mwema anafaa kuoa na 30 years. Hii ingine ya 22, 21 ni kutupa bao. Ni kufanya nini? Na kusikiliza watu. Si utasekea kanisani. Si utatoa kucha, si itoke. Wala mama hapo waliolewa na miaka 18, 20, muulize tu kando na yeye, usimuulizie hapa. Wewe ukitoka siku moja, muulize tu, wewe uliolewa na 18 years, muulize ama 17 ama 16 ama 20, muulize amepotea mara ngapi. Atakwambia less ni 6. Alipofikisha ile miaka inafaa 28, 26 pale akatuli. Ulize hiyo neighbor aliolewa na ngapi eh? Mwenye atakwambia 18, 16 hapo area hiyo, muulize amepotea mara ngapi. Ikirudi chini ya 8 uniambie. Haleluya. Bwana asifiwe. Ah, tena wanipa huu lazima uwe ready kufanyia Mungu kazi. Mwambie hivyo. Na nimemwambia mambo ya akina Petro alifanya wakaaga dunia, wakachukuliwa na Mungu, akina Elisha, akina Elijah na whoever. What are you ready to do for the Lord in Kenya? In Mwihoko, in where you stay, what are you ready to do? You have to be ready to do something. Hallelujah. Yeni, na mambo itabadilika. Ĩno cio kĩno mwaka wiki kĩũndũ kĩragegia andũ ta mwĩre ũguo. Hii kanisa kwetu ya Emmanuel nilikuambia ukikaa sana bila kuombea mtu apone tutakosana. Ukikaa sana bila kufanya muujiza tutakosana. Unaona kanisa kwetu kumebadilika, kuna watu walikuwa wamezoea lazima niwaombee mimi. Mimi ngoja nikuambie kama hutaombewa na wao wanalea, kaa bila kuombewa. Mũhunjia mũthĩ ndĩrahoyanĩra, wenda ũnjũrage nĩguo ũrenda. Andũ arĩa mendaga kũũraga mũndũ rĩ, mamũragaga kaho. Matikona ihenya, niĩ ndenda mareferendi. Ndenda marakũra, ndenda mambarare o. Ĩĩ, na atinda athimĩrĩte. Katiri, anathiĩ. Oh! Ni lazima hata wengine wainuke wenye wako ready to serve the Lord. Bwana asifiwe. Ninaona hata kwa mtandao nimeweka wote. Hata sitaki kujua kama unaweza rudi nyuma wakati moja. Ni o kũrĩa ũrumanĩria na Ngai waku. Haleluya. Petro akageukia mwili na akaomba. Mtu wa Mungu alikuwa mwema ainuke. A dead person. Mimi sisemi, mimi sijaongea mambo ya kazi ya mtu imeisha. Ndari ũhoro wa mũndũ ũkuĩte ũraharĩrio gũthikwo na mathiko me hakuhĩ gũtĩra hĩndĩ ĩyo. Tena ũngĩ nĩũbatiĩ gũtĩria mathiko thĩ ĩno. Msalimie mwambie unavaa kuahirisha ni matĩre. Marima macio kure mathike na mbura. Haleluya. Ni ũbatiĩ kura mũndũ ariũka nĩgetha arĩa marenjete manoge mathiĩ mathika tondũ rĩtigĩikara ũguo ĩ. Haleluya. Malizia.
Akafungua macho yake.
Akafungua macho.
Alipomwona Petero akaketi.
Akaketi chini mtu wa Mungu.
Petero akamshika mkono, akamuinua.
Petro akamshika mkono. Kwa hivyo hakutoroka Petro, alimshika mkono akamuinua. Bwana asifiwe. Hii ndio mambo ambayo Mungu anahitaji kanisa ifanye. Hii ndio mambo ambayo Mungu anafurahishwa nayo. Mungu hafurahishwi na kushinda ukisema, maisha ni mabaya. Unataka afanye nini? Mchungaji niombee, wewe umeombea unataka uombewe alafu. Unajua mchungaji unaombeaga watu wanapona, alafu mtu anarudi kwa dhambi. Na kwa dini zenye sitampeleka mahali. Ati sina ati ici cia roho sina mawatho maingĩ. Anga wĩkĩre ũũ. Anga wĩkĩre ũũ, sijui ufanye hivi, sijui ukae hivi. Masharti lazima.
Masaroti lazima. Kanisa yangu siwezi kubali ati upakage marangi venye unataka hoiti hapa. Hujui ni kamani ki unaona mbele yako ama ni nini. Angalia. Hoiti hapa, juu chini blue. Makucha unashindwa gai. Na hujaona ya miguu hiyo, hata wengine wanaweka vipini. Angalia inaingia kwa nose. Kipini inaingia, inachomoka hivi. Tu karibu atiriri. Na kijana mwingine hapo alafu anakupakia rangi nywele. Anapaka rangi nywele itaitwa dye. Na wengine analea rasta. Haleluya. Na nilikwambia mzee wako akilea rasta, akinyolewa box, anza maombi ya dharu. Anza maombi ya haraka sana. Ni kubaya. Ni kubaya. Kubaya sana.
Akamshika mkono, akamuinua.
Akamuinua,
Ndipo akawaita wale watakatifu na wajane,
Ndio akaita wale watakatifu na wajane, sababu amefufuka hawezi kitu kingine tena. Akafanya nini?
akamkabidhi kwao akiwa hai.
Akamkabidhi kwao akiwa hai. This is the gospel. Ndio sababu Mungu anatengeneza nchi yetu. Anatupa viongozi wamemuogopa, ndio gospel iwe rahisi mchungaji. Unajua wachungaji gospel, angalia, unajua nchi yetu ikiwa mzuri, mchungaji akose kusumbuliwa na chakula yako kwake. Angalia, mchungaji akikuwa na shopping ya mwezi mzima kwake, ataomba. Ataomba. Sasa hivi venye kulikuwa hata sisi wachungaji tulikuwa tumefika mahali boma unaona inashekichekiwa. Inashekishekiwa, angalia. Nini? Mnauliza maswali mengine na bibi na ako na ruhusa ya kuuliza hivyo. Kwani kunaenda namna gani? Nini? Sema ni mzee bibi, kuna mabibi walikuwa wamefika mahali wanaambia wazee wao sikopi tena. Maisha imekuwa. Hata wengine walikuwa wamepanga kuvaketi waende Gishagi. Nilikwambia sio ulileta town, tuliletwa na Mungu. Na hatuondoki huku sisi. Leo sio tutirathi kondo ithuĩ. Ah, tero yule ni hatuendi mahali. Na wote walikuwa na vinyilia Mungu mchana, Mungu alituambia hatutawaona tena. Haleluya! Na hawapewi uongozi na Mungu. God is not giving them the leadership. Unawaliza kanisa tuende wapi? Unagusa church. Nikwambia ukitaka kufanikiwa saidi na kanisa. Saidi na wachungaji wape kitu wakule. Nyoso ngene kumarora kumarora. Ah, wira ni kuhotha ukuhotha wega kwagira. Tungatĩri arutaga tanagira onawe wakiagĩrĩrwo. Wewe ndũnyite indo ciaku tu akũrume. Nyitia tu. Na unajua hutajua akikutukana. Haleluya! Akainuka akapewa watu wao. Maisha ikawa mazuri. Tena ya neighbor, things are coming to change. Ni watu wa mama hapa wengine Mungu akiwainulia maisha hawatakuwa na shida yako. Unajua wamama, ndio nimalizie. Wamama kazi yao sio yenye wanafikiriaga. Wakati unakuta wamama kwa mijengo ya mawe huku usifurahie. Hiyo sio kazi ya wamama. Hata ukiwauliza ni kwa nini wafanye hiyo kazi, wanasemaga, "Oi, mzee wangu aliniachilia." Si ati kumwachilia. Alitokea akatokelezea miezi mbili tatu hakuna kibaru. Hata ya bibi akaona atokelezea. Although bibi na wao, mabibi na munielewe hapa na mshike vizuri. Bibi wakati atakosa kuelewa kazi yake kwa boma, boma lazima itaisha. Na kazi ya bibi kubwa before the Lord ni kuomba. Kuomba mchana, usiku. Mimi naamkaka saa 9 nafungua dirisha ya kwangu kwa nyumba. Na jaribu kusikiliza nje kama kuna mtu mwingine ameamka kuomba. Hakuna, ni ndege tu. Ni ndege tu. Chara churu chara. Ukisikiza kama kuna mama anaomba mahali na naruka liba kata liba rara mashaka rara hakuna. Rĩu mako mama burĩte tondũ mũthee ndanoka na mbia. Ona nĩ aria memerengĩtie nĩ niĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũranogia. Na kwenjera aria ũguo. Gathee kahũtĩra hau. Ng'aragu ĩgũtũra nako. Nĩ stress ĩngĩingĩra wĩ mũciĩ ho nĩ ũgwati mũno. Stress. Stress ikiingia hiyo tunyumba fulani chairman. Ana hiyo stress ikiingia kwa hiyo kanyumba mpaka watoto lazima wawe kwa shida. Haleluya! Kazi ya mama ni kuomba. Wanashikana wanaomba bila lingine. Wanapiga magoti. Na nikakwambia wale wa mama ambao hapa kwa magoti ni smooth, ni smooth.
Ni smooth inakaa hapa, kuna kaa magoti ya katoto. Muulize ile mashida iko kwake iko namna gani. Kazi ya mama ni kupiga magoti kwa furo. Ni kwenda na huku anaomba, anaombea mzee kazi, anaombea mzee kufanikiwa na anaishi na yeye vizuri. Haleluya. Unafaa kuamka saa 11, saa 10 unaomba hapa nawa na uombe na lugha. Nimefunza watu kuomba na wasikii. Mambo mengine hutaweza bila kuomba na lugha. Lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni ni kuomba na ndimi. Haleluya. Utapata nguvu ndani ya mtu wako wa ndani. Wazi zida tu ukiomba na Kikuyu yako na Kiingereza, shetani alikijua mapema sana. Mwĩtanĩtie na mũndũ na ũrahoya mahoya. Maombi ingine si ya kuombea kwa nyumba. Na ukururie uombe sana. Haleluya. Utakapoomba na ujiachilie Mungu utakuwa kuzuri. Tena anaiba maombi sana. Mwambie hivyo. Msalimie mwambie maombi sana. Eni. Unapoomba hata kama utaenda kibarua utaenda kama umeomba. Sasa wale wa mama anafanya kazi ya mawe, kazi gumu, hata anachukua mawe ya 9. Imagine mama. Kazi ya 9 anapeleka furo ya 5. Na hiyo tu ni kazi tu, shetani alimuiba tu siri kidogo tu. Kulipokuwa boma yake ikakuwa na uzito, ilipokuwa na uzito bwana hapati kazi, hakuna kitu, kuko na umaskini na mambo hapa na pale. Badala ya mama ajue sasa ni kwenda kwa maombi siku tatu kavu asikie huo uchungu na ugumu wa mambo. Akamenya handu hathi mahoya mori muri. Kendute wira wa muthee. Ndio mama wengi naonaga sana unapofanya waanza kufanya ile kazi inafaa wazee na mzee anarejeshagwa ushikishindwa na maombi kabisa. Mzee atarejeshwa kwa nyumba, wewe ufanye hivyo unataka, na wewe ukiwa mama ukiwa hapa ukute ni wewe unalipa nyumba kwako, ni wewe unasomesha watoto, ni wewe unanunuaga nguo, mambo yote kwa nyumba ni wewe, hapo sio Mungu. Wewe ũcio ũngĩ ti Ngai. He handũ wagũire kĩgerio na ũgĩthinĩkana biũ. Ombea mzee mambo ibadili. Yeni ulimwambia Mungu naomba akienda kazi anapitia supermarket anakuja na mali. Na mimi naomba hivyo ni sababu mambo inakuja kubadilika. Mimi nilikuwa nimezoea kwenda Githurai inakuja na shopping mingi sana ya pesa mingi. Wa leo Kenya, pesa ya Kenya imeharibika. Ukiwa na elfu ni kama uko na bao. Maũndũ maracoka rĩu tuinũkage na shopping. Haleluya. Na nilikwambia mchana mimi naendaga kwa mboga, kwa waru, kwa via. Ukinikuta Githurai hata na hii kora usishangae. Wale watu wanasemaga mzee amekaliwa, kwani sitakuliwa na nani nikinunua? Ati ndite undo ati niringe nipelekee bibi yangu fare. Wewe acoke Githurai kundu nyuma. Yeye ni gwitia ndi honorable. Ai, mizo ndio kana itũngũrũ nyũmba biũ na indo cia Githurai. Marigũ. Indo ta icio athuri nginya mboga rĩmwe ngakuo ũũ. Niĩ ndirĩ itherũ. Na nĩkĩo nake ona ndanjambagia. Mũhũre makobi tondũ nĩ mwega. Haleluya. Ndũngĩkora mũtumia wakwa akĩnjambia. Nĩ hinya mũno anjambie. No na niĩ. Haleluya. Na jaribiki kuweka hiyo boma vizuri. Bwana asifiwe. Na jaribiki sana. Usikie uone ya kwamba hiyo boma imesimama na kwenye naona ni kuzito naita Mungu anaiti naye ananisaidia kwa maombi. Na Mungu alikuwa tumechapwa sana na yeye wakati huo nakwambia 2019 hapo. Alikuwa tumechapwa na yeye sana. Na ni bibi mzuri sababu kama hatukuachana wakati huo hatuwezi achana. Huyu ni mmoja mwenye amkumbuki akiuza sabuni. Alidiriza mwaka na kitu. Niliuliza kanisani kwetu nani anaweza bwana yake mwaka mzima miezi 8. Kasikia chairman akisema ai ni gumu. Wakwa hotire. Wakwa ndorire. Adori ajire alafu nitamenya. Alianza kazi ya sabuni. Although ilifika mahali mpaka tukauza gas. Tukauza sijui nini. Kuku ilikuwa hapo kote. Unajua unapolaaniwa unalaani yako na kuku zako, pusi zako, kila kitu. Kwa mchungaji alikuwa amenilaani na kila kitu. Ngai. Unaona panya? Kilaaniwa, mtu ukitaka kujua boma iko na laana. Kwetu tulikuwa tukikula sapa, hata zilikuwa tumezoea panya kukaa nazo. Panya yani haina shughuli kubwa. Na sio panya nyi ati chache, ni panya kama 20. Zingine ziko juu 6, usiona kule juu kwa pao. Hapa tukikula kuna moja pale, haina haraka, haifanyi mambo na haraka, hata uigoki.
Ni ya kutumwa, angalia. Iko animation. Ukienda kulala naisikia kwa blanketi hapa juu. Laana ni ba. Na ni cia gũtũmwo nĩ mũndũ. Ni mũndũ waitũmaga ũguo-inĩ. Alikuwa naituma. Ĩni thaburia wathiĩ ũgakora he ĩkomete thaburia-inĩ ya ngima rũcinĩ haha mwĩrĩ. Imelala hapa kwa sufuria. Ĩni. Things were bad. Mimi kutoka Kizito nimekuja Kirini mara ngapi na furuta? Kama mwenda wazimu na mazati imeachiliwa achiliwa. Haleluya. Ninashukuru sababu siku hizi mia anaenda na furuta. Ndĩraigua mũtũrĩre wake ũrĩa ũthiĩte rĩ, nĩ aciĩkĩrĩte. Ekĩrĩte furuta ĩ. Tondũ harĩa andũ makũiga Ngai akũheria ho nĩho macoka. We get back there. Haleluya. Tena ya neighbor utaenda mbali sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna watu waligeuza maisha yako, Mungu akolete kuirejesha laini. Wakati wa uchaguzi ukiisha, mambo itajibadilisha yenyewe. Sasa hii wacha kuahidiwa ugayamia hutaipata. Haiwezekani. Haiwezekani. Wacha kuahidiwa maisha rahisi, hutaipata until tuvuke Jordan. Bwana asifiwe. Salimia your neighbor, mwambie kwa Mungu ni kuzuri. Bwana asifiwe. Amen. Kijua ni kuzuri, mambo yote inabadilika na inakuwa mema. Na tafadhali, najua hapa sisi sio wa kanisa, hatuko wa kanisa moja, wengine ni wa Emmanuel, wengine ni wa Hoya. Kanisa yenye unaenda ishi na utakatifu. Ndio utakupeleka wapi? Mchungaji kama mimi hakuna mahali utaenda na wewe, hata bibi yangu namwambiaga one day either mimi ama yeye kuna mwenye ataenda mbele. Na hakuna yeyote atakubali kuingia ati azikwe na mwingine, ni gumu. Hata mzee wako akwambie ati anakupenda, ati utakufa akiwa kwa bafu, ni maongo. Wendete nyina, wendete my dear wakua ndĩ bafu, gatare maheni. Oi. Wamaina wathi mbere rĩ. MC lazima akumbuke bibi yake aletwe ako karibu. No agoka. No agoka nake asikosa kuja. Anyitĩrĩirwo mũno kusapotwo. Unaona ile shimo inachibagwa. Sanduku itoseagi yote inachagwa arawa. Hiyo arawa hizi inakuaga ni ya mwenye anakupenda sana aingie hapo. Mwenye anakupenda sana aingie wapi? Hapo. Ah, ndona mũndũ akenda kugwa. No tondu riu hii ni dunia tuko. Kwa mtu anaendaga peke yake, mtu aendagi na wale mnasabanagia na wao. Hapana. Bwana asifiwe. Unaona kale kama kaka mzee kana kusubuaga wewe kama mama na umeolewa, hamutaenda nako. Sababu wakati wa corona najua kuna mambo iliharibika mpaka mama wengine wakatafuta tu watu mtu twingine twa group ya Friday. Ni iliharibika sana. Ngoja nikwambie, popote huko ishi na utakatifu. Hata bibi yako muonyesha kuishi na utakatifu. Wewe ukiwa bibi onyesha Bwana kuna mahali watu wanaenda. Na one day mtu ataenda. One day hata mimi kama mchungaji Njoroge, kama manabii wengine walienda, I will go one day. Leo na agarokerwo tene niĩ, we niĩ tondũ nĩnyanangĩte arogi aingĩ rĩ, matikaniara gwakwa. Mathiko magoka na andũ maiguĩte. No thĩinĩ wao kwĩ maroria ũyũ. Ona inaina Tuesday kwĩ andũ magoka meharĩirie mũno. No ũkamera makinya ũmere ma ũmũthĩ matirĩ na hara. Kuma ũmũthĩ we haraka ũmenyerete andũ a Nairobi tigai. Haleluya! Wakinya nĩguo niĩ makwa magokwo mũno hĩndĩ yakinya. Mahonarabo makuma nginya mũrĩmo. No andũ amwe gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, maroria mũhunjia angĩheanĩte rũtha. Niĩ ona niĩ ngathiĩ kuona mũhunjia fulani. Na ũkwĩra ĩndĩ waikirio nĩ wa mbere mũhunjia. Ahunjia nĩo mambaga kumagaria mũndũ. Ahunjia ma we mchungaji kama hakwambii ukweli mchunge sana. To manu wakwa wa mbere kuga ki? No ũkorwo wa mbere. Finally bibi ama bwana, marafiki, alafu inafika mahali uma unaachiliwa. Leo hata mwenye MC anasema na muharaki.
Kunakaa kunyesha. Kunakaa nini? Wekake kwana kura. Na nĩ maokaia kana taracũnĩria mbura. Finally sijui nini napandwa pale. Bwana asifiwe. My friend, wewe na kanisa tuna muzaha, it will come one day. Na utakuwa peke yako. Enda peke yako. Hata sisi kama manabii nimekuambia Elisha, akina Elisha walienda, hata kama alifanya miujiza mingi, akina whoever, hata sisi siku moja tutaondoka. Kaa na utakatifu, hubiri na utakatifu, hudumu na utakatifu. Kaa na bwana yako vyema. Pelekea bwana maji kwa bafu. Mama wengine mimi wananishagasaga. Plot yako ni ndefu. Mahali mnaishigi. Bwana akifika kwa nyumba, niye tauro, niye maji kwa mikono. Sasa unashindwa kwani alioa bibi afanyage nini kwa nyumba? Uliza hiyo neighbor, umepelekea maji bibi yako maji nini mara ngapi kwa bafu? Umepelekea bwana mara ngapi maji kwa bafu? Haleluya! We kama bibi, mimi usiulize huyu sababu ile nyumba naishi iko na maji iko huko juu. Kuna wengine zao anaishi hii nyumba lakini bafu iko kule. Sasa imagine mzee anafika, bibi amekaa chini pale ati anaona kukudali bagi na kukudali sijui what. Maji ni moto. Na anangojea mzee ainame na tauro mbele ya watoto. Kwani kutii mzee ni kufanya nini? Haleluya. Mzee anaangalia leo kidogo gwika munene hii. Mama huyu tora mai bafu. Wakati mama unaona mzee wako akijipelekea maji kwa bafu, kuna baraka unajinyima kwa nyumba. Na watoto wako hata wakiolewa hata pelekea wazee wao. Hawakuona baba yao akipelekewa. Magathi kwira athuri ao we na baba ndakinyĩtie mami hau. Chakula sio moto. Kuna wazee wengine sababu wamekuja wakiwa walevi kwa nyumba hawajaokoka, unakuta ameambiwa ishi iliyo hau. Na ni bali. Hata kama amekuja akiwa baridi na amejikojolea. Kwa nini wewe kama mama usiende mbele ya Mungu umuulize wewe utafanya? Unajua watu shida yao, anakunywa, anajikojolea, naye mama badala ajue venye atakoboa mzee ni kuuriure kuhika kuu. Kwa ana atia? Kama ulipewa kimani rubuya yeye mpaka abadilike. Acha kupaka kutoroka. Unajua kikideria gwaku. Msalimie mwambie kideria gwaku ndo mwire. Haleluya. Muombe abadilike. Unajua mama, kuna mama fulani nilikutana nao area fulani, sitakwambia ni gani, watatu wako kwa barabara mahali wanaongea, wametoka kwa chama. Mmoja anasema nasikia tu nilikuwa ndani ya roho kwa ubali. Mimi si venye nitafanya mzee wangu. Haki unaona zile godoro naanikaga pale. Sio watoto ufanye hivyo. Sio watoto. Ni mzee wangu huyu ukojolea. Sasa imagine ukianza kuambia watu mzee ndiye anakojolea, na watu ukojoa. Maba, watu wana shida. Nikamuita haraka we. Kuja kuja mama. Rĩu wa wĩra acio atia rĩu. Alafu mzee wake huyu mama namuelewa ni mnono, ni mzee wa heshima. Sasa uelewe ukiambia wa mama wawili. Ujue sasa huyo mama akipika chakula jioni na bwana yake na watoto, no ekwira muthuri wake. Ithe wang'ania ici nĩ ngũkũhe. Ndio rĩu heri twaragia na rĩmwe tukakinya nyũmba tugatheka. Ona ile njĩraga Kizito, unajua ukishinda area fulani kama hukushinda area yenye unakaaga, ukifika nyumbani wacha haraka ya kwenda kulala. Ukitaka kujua kumeshinda namna gani, hakikisha bibi yako umempelekea kitu ambayo itafanya roho yake iwe nzuri. Kitu kama simuki, kitu kaa hiyo. Sasa mkiwa pale kwa meza kuna mahali itapiga stories ya na akianza hata unajua pale kwa hii kama Kizito hakuna kitu. Ukitaka kujua kitu chochote kinafanyika Kizito wakati hukua wakati nini, enda ukikaribia mama ukimuuliza uliza. Angalia ama bibi yako uende ukae naye vizuri, kaba yote atakutolea kumeshinda namna gani? Atakutolea sijui nani amekutwa kwa nani amekufiwa huko, hiyo story utawakuta na wao. Hiyo story yote utaiyo. Haleluya! Bwana asifiwe. Leo ni angalia kwako vyema.
Nikuombe huo mama nilimwambia usiibize mzee tena. Nani amekwambia uongee hivyo? Kuja nikwambie venye utafanya. Nikamwambia fast siku 3 peke yake hiyo shida itai. Wale tunakutana naye anajua mchungaji hiyo shida alikuwa nayo miaka 3, akiliponipa ile maombi kaniambia niombe mambo ilibadili. Ukimuria wa mucambithagia niki aigwe mutungu anjitie guthie ikabara. We muthuri wa ng'ania akirwo, muthuri wa ng'ania erwo mzee fulani akiwambua usiku Ngai ngwire ithe wa ũrĩa ũmake. Ngwire thuri aramajagia ndeto na matirĩ na ũru. Hana ubaya. Anapea mzee story. Story na nawaambiaga nyinyi wazee na wewe bibi akianza kukupa story wachana na zako zote. Mutumia akaja kwa story waingirie ciaku hau mwahĩtania. Mpaka zake ziishe. Na mostly zikiisha wanaendaga kura. Naona ũngĩtira ũkĩmwĩra wĩra-inĩ kwanyu kũhana arenda mbia we. Ũngĩtira ũkĩmwĩra wĩra-inĩ kũhana arenda mbeca kĩroko ndeto icio cia kũratinda kwanyu wĩra-inĩ ndarenda. Kiroko arenda pesa. Na nyinyi wazee nikimalizia nataka niwaeleze, asubuhi ukiamuka kula kula na ukunywa mambo yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama hujaokoka, kuna mchungaji yako hapa anaweza kukuombea uokoke, ujuane na Jehova, uende kanisa unakanywa dhambi, unakanywa kuwa na tuwazee twa wenyewe, unakanywa kutukanana, unaita mtoto shetani, no akulie mwana ni ngoma. Hata imekukasirika, wewe shetani wewe. Si alizaliwa basi na kisani kikubwa. Fundeno. Ugo fundena nene nu. Jika, ugo jika na nene nu. Hiyo maneno yote ni mabaya. Ni mabaya. Tuishi na watoto vizuri, tuzidi kuwabariki, tuzidi kuwainua. Inua mikono yako juu mahali kwa sababu ya muda. Jehova, nakushukuru sababu ya watu wako. Umetunenea usiku wa leo Bwana. Na umetuambia tusije tukaogopa tukiwa duniani. Kwamba wewe ndiye unakuwaga na jawabu ya mambo yote. Hawa watu wamekusikia Jehova na wamesikia mapenzi yako ilivyo. Ya kwamba after all hapa duniani hatutaishi sana. Miaka 120, miaka 100 hatuko tena Bwana. Tutaenda tukutane na wengine watakatifu walioenda kitambo, akina Elisha, akina Petro, akina Yohana na waliokuamini Jehova. Toba hivi vita tuko nayo na iko mbele yetu kama watumishi wenye tuko Kenya na kwingine duniani, uzidi kutubariki na kutuinua. Tunapoifanya tuifanye kwa ukamilifu, kwa uaminifu Bwana na kwa unyenyekevu Mwokozi. Wabariki watu wako, bariki wachungaji walio hapa, watendee mambo makuu Jehova. Tuzidi kufanya hivyo, tutazidi kuinua na kupewa sifa. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Pia Jehova makofi mema sababu ni mwema.